Soko hilo la Kisutu ambalo wamekusanywa pamoja mamalishe hao na babalishe hao ni kufuatia kukamilika kwa ujenzi wa soko jipya la kisasa kwa wafanyabiashara wa bidhaa zingine kama matunda na nafaka, ambapo hapa katibu wa soko Bakari Hussein ameiomba sasa serikali kuwasaka walioko mitaani ili wakusanyike mahala pamoja.
Omba wale wa mtaani, kama serikali inaweza kutusikia, waweze kuwasimamia watu wote wa mtaani, tuje sehemu moja, waje sehemu hizi, tufanye wote kazi katika sehemu moja. Hata wateja wale waliokuwepo mbali lazima waje sehemu moja kula, lakini watu wengine wakiwa huko pembeni, watu wengine bado mwitikio ni mdogo, serikali kama vile inawaachia, inawalegezea, na sisi tumekaa sehemu moja kama hivi, inakuwa ni ngumu biashara yetu.
EATV imefika hapo na kushuhudia watu kutoka mataifa mbalimbali wakipata chakula, nyama choma, huku mamalishe sokoni hapo wakieleza utulivu wa kibiashara walionao kwa sasa.
Kwa kweli sisi tunafanya biashara vizuri sana, tumetulia, hatukimbii kimbii. Tunashukuru Mungu. Kikubwa kipo, lakini kidogo cha kuridhisha tu tunapata. Tuko sehemu nzuri, tumetulia, hatusumbuliwi, hatubuguziwi. Riziki ipo. Unasema Mwenyezi Mungu kifungwa, sema Mwenyezi mlango inafunguliwa. Madam tunaomba turudi kijijini kwetu hapa, ndio tumetuweka sehemu moja hapa. Mbona wanaokaa mitaani waje wakae hapa na wasilaumu serikali kwamba inawaonea. Serikali iko sahihi hapa, haijatoa mjini, tupo katikati ya mjini, hadi tupo city center.
Muda mwingine biashara inakuwa ni mbaya, lakini kuna muda mwingine biashara inakuwa nzuri. Tunashukuru kwa hilo, kwa sababu tunapata riziki, basi ndio hivyo.
Zoezi la kuondoa mamalishe mitaani kutoka maeneo mbalimbali ambayo hayakuwa rasmi halikuwa rahisi kutokana na kutokuwepo kwa mpango kazi maalum.
Kwa maisha ya nje kwa wao wanaona kama ni magumu sana, ni mazuri sana, lakini kwa sasa sisi tuliokuwepo ndani tunashukuru.
Mamalishe na babalishe katika soko hili kupitia kwa uongozi wa soko hilo wamesisitiza kuwa endapo yataendelea kutengwa maeneo mengine itasaidia vijana wengi ambao wanaweza kukusanywa na kupatiwa mikopo kwa ajili ya kazi hiyo. Donald Mtani, EATV.